My sister, usiwe mnyenyekevu kanisani pekee. Church girls wengi ni wapole kweli kwa wachungaji wao, wanawahudumia wachungaji maji ya kunywa kwenye meza, wanawabebea mikoba na kuwa wapole kweli kwa wachungaji wao, lakini kwa mwanaume wake ni mkali na unyenyekevu ni sifuri kabisa. Halafu bado unashangaa kwa nini huolewi au ndoa haiendi vizuri. Labda kama unataka kuolewa na huyo mchungaji, lakini kuonesha unyenyekevu kwa mchungaji kuliko kwa mwanaume wako kutamkimbiza kila mwanaume atakayekukaribia na kukufahamu ulivyo. Hata wanaume wa kanisani kwako watakukimbia na wataona mchungaji kama mshindani wao. Unakuta mwanaume wako anakuomba weekend mwende date kwa ajili ya lunch, lakini wewe unamjibu huwezi kwenda kwa sababu baba mchungaji amekuita ofisini kwa ajili ya huduma. Hivyo mwanaume wako inambidi aende peke yake au agaidi kwenda. My sister, kila mwanaume anapenda kunyenyekewa. Ukiendelea na tabia hiyo ya kumnyenyekea mchungaji pekee, utaendelea kumhudumia mchungaji na akikutabiria ndoa nzuri huku ukimjibu "I receive papa", na ndoa yenyewe usiipate. Mchungaji anayo ndoa yake, utaendelea kuwa mbeba mikoba. Shauri yako. Subscribe channel yangu YouTube kwa jina la Mtia Moyo, turn on notification ili kupata ujumbe kila nikitoa mwendelezo wa masomo mbalimbali ya mahusiano na maisha. Karibu sana.